10,
8:10 msomee.
Luka 2:8-10.
8:10. Luka 2:8-10 ambapo swali lake linatoka.
Luka 2:8-10 inasema na katika nchi ile ile walikuwa wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao la zamu. Inasema na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawa, inasema utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingia na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Imeisha. Nasema maana leo Bwana, naendelea kusema inasema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu, kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Swali langu bwana, malaika anasema maana leo nimewaletea habari njema itakayokuwa kwa watu wote. Maana katika mji wa Daudi leo amezaliwa Mwokozi. Sasa swali langu, mtu akiwa na furaha husherehekea ama huzunika ama kulia? Swali hilo.
Ufurahi, ampe maiki.
Sasa mbona nyinyi hamfurahi? Na malaika alisema habari njema itakayokuwa kwa watu wote. Nyinyi nani aliwakataza msifurahi siku hiyo ya kuzaliwa kwa Yesu?
Kwani alizaliwa lini?
Sio kama umeelewa contact ya hiyo andiko lolitoa.
Maana ya neno Christmas ni kuzaliwa. Si tunasherehekea kuzaliwa, hatusherehekei siku, tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
Ni kweli, siku maana yake siku zaliwa.
Maana ya Christmas ni kuzaliwa, na malaika alisema nimewaletea habari njema kwa watu wote.
Sasa
Sasa mtu akiwa na furaha husherehekea ama hulia? Hilo ndio swali.
swali nauliza, alizaliwa tarehe ngapi?
Mambo ya tarehe acha, sisi hatusherehekei tarehe. Wengine wanasherehekea tarehe 25, wengine hata Januari. Si lazima tarehe, lakini tunasherehekea kuzaliwa. Maana hiyo kusherehekea ni kuzaliwa.
Siku gani ndio msingi wa
Tunasherehekea kuzaliwa. Christmas ni kuzaliwa, si tarehe wala si date wala si siku, ni kuzaliwa. Na malaika alisema nawaletea habari njema kwa watu wote. Sasa mtu akiwa na furaha usherehekea ama hulia? Ndio swali hilo nimekuuliza.
Hebu nisomee Mathayo 14:1. Anzia 8.
Yaani hili ni janga, hata afadhali corona, rafiki yangu. Hey.
Wewe ukisema siku ni nyingi bana.
Yohana 10, Mathayo 14:1. Yaani ni balaa kubwa sana. Anasema wakati ule ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyu ndiye Yohana Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu zake zinatenda kazi ndani yake.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. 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 Ndio.
Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herode, kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye.
Mhm. Gerezani. Endelea. Mhm. Ndio.
Kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye.
Eh. Si halali. Ehe.
Naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimwamini Yohana kuwa ni nabii.
Ehe. Endelea. Eh. Kahe. Ndio.
Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu.
Ehe. Ehe. Eh. Mpe maiki kwanza. Hata alipofika siku ya kufanya nini?
Ya kusherehekea siku ya kuzaliwa Herode,
Kwa hivyo Herode anasherehekea kufanya nini?
ya siku ya kuzaliwa kwake, birthday yake.
Ampe, ampe.
Inaendelea ikisema, Akamwendea Herode.
Danieli hebu naye kaa. Danieli nataka kuongea naye, kuja. Kuja Danieli. Kuja ukalie hapa.
Inaendelea kusema
Nataka. Huyu kwanza ndiye anasherehekea pastor, anasherehekea nini ile?
hata akampendeza Herode.
Kaa chini Danieli. Endelea.
Inaendelea inasema hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa Herode kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode. Hata Herode akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema,
Akichochewa, mpe mic. Mpe mic. Hata Herode alikuwa anasherehekea kuzaliwa kwa haya.
Birthday yake.
Sasa hii birthday yake Yesu alisherehekea.
Sasa mtoto anasherehekea birthday yake.
Kwa nini alisherehekea? Huyu aliyesherehekea.
Mimi umesema kusherehekea Christmas ni makosa, na nikakutolea malaika anasema nimewaletea habari njema itakayokuwa kwa watu wote. Nikakuuliza, mtu mwenye furaha usherehekea ama hulia?
Sasa
Ndio swali hilo. Uletewa habari njema, wewe utalia ama utafurahi, utasherehekea?
swali linalouliza
Wewe uniulizi swali, mimi nimekuuliza swali, ujibu kwanza la kwangu.
tarehe ngapi?
Unauliza swali la nini?
Tarehe ngapi?
Hatusherehekei tarehe, tunasherehekea kuzaliwa.
Sherekea ndio hata.
Maana Christmas ni kuzaliwa. Alizaliwa tarehe ngapi?
Hiyo
Alizaliwa tarehe ngapi? Ni kuzaliwa. Si Yesu alizaliwa bwana? Na Christmas
Christmas, unajua maana Christmas wewe?
ni kuzaliwa.
Christmas maana ndio maana yake?
Ni kuzaliwa. Lete gazeti ama kitabu ambalo lina maana nyingine, lakini Christmas ni kuzaliwa.
Xmas.
Si hatusemi Xmas, ni Christmas, maana yake ni kuzaliwa kwa lugha la Kiebrania. Sasa wewe lete gazeti ama nini?
Kwa hiyo kwa Kiebrania.
Umetoa hoja sijui nini. Sisi tunasherehekea kuzaliwa na Yesu alizaliwa.
Wewe unasherehekea.
Toa andiko kwamba Mungu alitukataza tusherehekee kuzaliwa kwa Yesu. Niache. Toa andiko kwamba Mungu alikataza kwamba sisi tusisherehekee kuzaliwa kwa Yesu, tuache. Toa.
Umemaliza?
Nimemaliza. Sasa toa andiko ya kwamba Wakristo Mungu alisema msisherehekee kuzaliwa kwa Yesu. Manake malaika alituambia tusherehekee habari njema itakayokuwa kwa watu wote. Tatizo ni nyinyi Waislamu hamsherehekei. Hilo ndio tatizo.
Kwa sababu mimi sijaona kwenye maandiko.
Haya, andiko nimekupa hiyo 8:2-8 mpaka 10 Luka.
Hebu rudia tena.
Irudiwe.
Irudie.
Irudie.
Kama itasema kusherehekea kuzaliwa hapo na airudiwe.
Aya, irudiwe.
inasema na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji. Inasema malaika akamwambia, usiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Tosha. Na mimi swali langu nikalijenga hapo hapo, mwenye furaha kuu hulia ama husherehekea?
Hebu nauliza hivi. Hadithi kwa nimesema kuleta habari njema yako imesema kuzaliwa hebu
Ngoja za kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Acha twende, rudia.
rudia. Rudia.
Kwani habari njema si za kuzaliwa Yesu Kristo?
Wewe.
Soma andiko.
Haikusema kusherehekea hapa. Inasema malaika akawaambia, musiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu, habari njema ya furaha kuu.
Endelea.
Inaendelea ikisema itakayokuwa kwa watu wote, si kusherehekea.
Endelea, endelea.
Inaendelea ikisema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi.
Habari njema tulioletewa ni za kuzaliwa kwa Yesu Kristo na malaika. Habari njema ndio nikajenga swali, mtu ukiwa na furaha hulia ama usherehekea? Ndio swali. Ujibu swali. Mtu ukipata habari njema utalia, utahuzunika ama utasherehekea? Ndio swali hilo. Mimi hata naondoka katika meza.
Wajua
Alafu ujibu wewe, mtu akiwa na furaha hulia ama usherehekea? Shika mic.
Haya, huyo huyo aende
Mtu akiwa na furaha hulia ama usherehekea?
huyo wacha aende
Swali.
sasa, yakimbia yaenda wapi?
kwa sababu yakimbia kwa sababu ajua hakuna.
Haya, leta mic. Nilikuwa nimewachia mjibu swali humo upate faida, unanirudishia.
Haya, chukua hapo.
Leta.
Keti hapo.
Keti, keti, keti.
Keti hapo, keti hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma alhamdulillahi alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi wa duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihima 'aisha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Amma ba'd. Mwalimu amesimama akafundisha kwa muda mchache na akauliza nani mwenye swali. Akaja Mkristo akadai yuko na maswali. Mwalimu alifundisha vizuri sana sana ya kwamba sherehe ziko nyingi, sherehe ziko nyingi. Hata watoto wetu tunaowazaa huwa wana sherehe. Ikifika birthday yake wazazi wanakwenda wanachukua hiki, wananunua hiki, wanachukua kile, wanamtengenezea yule mtoto kwa ajili siku ile amezaliwa. Na kila mzazi anajua ya kwamba mtoto wangu amezaliwa siku fulani, mwezi fulani. Kila mzazi anajua. Ndio maana watoto wanasherehe, wanafanya birthday zao kila siku. Sasa kuna birthday ambayo inazungumzwa kila wakati, imeandikwa ama haijaandikwa, potelea mbali, lakini inazungumzwa kuhusiana na Yesu kuzaliwa. Yesu kuzaliwa, amezaliwa tarehe ngapi? Hiyo ndio swali. Lazima iwe imeandikwa, sio unasherekea sherekea tu. Angalia sisi katika serikali yetu ya Kenya imetupangia kila mwezi ambaye kwamba inastahili kusherehekea. Tarehe 12 Disemba tunasherehekea, tarehe 10, tarehe 20 mwezi wa 10 tunasherehekea. Hizo zimepangiwa kwa sababu zinajulikana, sio kujisherehekea kijingajinga tu. Unasherehekea kitu kilichoandikwa kinajulikana. Sasa mwalimu akaeleza akafundisha ya kwamba Yesu kama ni kusherehekewa, basi angesherehekewa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3, kwa sababu mimba ya Mariamu imeanza mwezi wa 6. Soma Luka 1. Wewe sikiza hapo, usilete mambo yako ya janja janja na janja ule. So, sikiza hiyo andiko 1:26 kitabu cha Luka. Kama una swali sema sina, kama huna jibu sema sina, lakini unazungumza kitu hakuna katika maandiko, hapa haiwezekani. Soma.
Samahani sana. Nasema mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Mwezi wa 6 ndio kwa mwanamwali jina lake nani? Wambari ndio akaingia nyumbani kwake,
Malaika akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
akasemaje? Salamu, uliopewa neema, Bwana endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Akawaza moyoni, salamu hii. Teremka chini.
Malaika wa Bwana akamwambia, Mariamu, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio. Kwa maana tazama,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
utabeba mimba na kuzaa mtoto wa kiume, naye
nawe utamwita jina lake Yesu.
hebu mpe kidogo nimfundishe huyu, kama hajui Biblia ataniambia leo. Mwezi wa ngapi huo?
Wa 6.
Anapewa ujumbe nani?
Mwaka gani?
Anapewa ujumbe nani?
Mariamu.
Ya kwamba atabeba nini?
Mimba.
Ya mtoto gani?
Yesu.
Mwezi wa ngapi?
Wa 6.
Mwanamke akizaa mtoto huzaa miezi ngapi?
Yesu aliletwa ni muujiza wa Mwenyezi Mungu.
Nauliza swali, mwanamke anazaa miezi ngapi?
Yesu ni miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, mwanamke anazaa miezi ngapi?
Yesu ni miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Nauliza tena, ukishindwa hapo basi miezi 9.
9 9 9.
Ukishindwa kujibu nabadilisha mtu mwingine. Leo hakuna cha muda wa kupoteza.
Utatubadilisha sana mwalimu, kwa sababu madhara ni wenu, lakini naomba unijibu swali.
Sikiza, yani leo hata ukileta wako hapo ndugu yangu
Tusherehekee siku.
Yaani walimu wasome alafu leo waje kudanganyane hapa.
Sikia, sikia maana sikukuu wewe. Sikukuu tunayosherehekea ni kuzaliwa, tusherehekei siku.
Sikiza, sikiza.
Elewa, elewa maana ya mada.
Hebu nisikie.
Tunasherehekea kuzaliwa. Wewe kwanza unaamini Yesu alizaliwa ama hakuzaliwa?
Tarehe ngapi?
Ngoja, hatusherehekei siku ya wala tarehe.
Tarehe ngapi? Tarehe ngapi?
Sisi tunasherehekea kuzaliwa.
Mbona usisherehekee leo?
Ndio nimekupatia, hata kesho nitasherehekea. Malaika alisema leo, hakusema wiki ijayo, na malaika alisherehekea.
Ndugu yangu, wewe akili yako iko sawa sawa wewe?
Iko sawa.
Akili yako iko sawa? Hebu nisikie, nisubiri, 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 nisubiri.
2:8 Luka.
Akili yako iko sawa?
Iko sawa.
Ni mtu mmoja anasherehekea ama ni ulimwengu mzima?
Mungu alisema kwa watu wote, si Waislamu tu.
Nauliza, ni ulimwengu mzima wanasherehekea Krismasi ama ni wewe tu?
Ni ulimwengu mzima
Kwa hiyo ulimwengu mzima wanajua ni tarehe ngapi?
wanasherehekea kuzaliwa, alizaliwa.
Wanasherehekea tarehe ngapi?
Hatusherehekei tarehe mwalimu.
Mpe huyu maiki, mpe huyu maiki, mpe huyu maiki. Wewe kuja kubishana hapa. Hata Mkristo mtoto mdogo ukimuuliza siku ya kuzaliwa Krismasi yenu tarehe ngapi, atakwambia 25 December. Mtoto mdogo ukimuuliza, wewe ni mtu mzima lakini utumie akili kaka. Mambo ya ajabu haya. Kaka, habari gani vile?
Salama salama.
Mimi naitwa Abu, wewe unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Danieli, Mkristo.
Yes.
Unampenda Yesu wewe?
Sana.
Sawa kabisa.
Sawa.
Alafu nimesikia umesilimu mara tatu.
Nani kasema?
Nimesikia mimi, kwani story?
Mimi.
Sheikh Ibrahim amekusilimisha, nilisikia. Ama anasema urongo bana? Si ni kweli ama ni urongo bana?
Sema. Mimi ni Mkristo halisi.
Watu wanajua. Haya, Mkristo halisi.
Halisi.
Sawa, tuachane na mambo ya kusikia.
Sawa.
Tuachane nayo, maana yake sije kawa ni kama porojo.
Sawa. Hiyo ni porojo hiyo.
Sawa.
Sawa.
Sasa kaka, wewe unasherehekea Krismasi wewe?
Nasherekea 25.
Tarehe ngapi? Mbona huyu anakataa huyu?
Si, unajua ni mawapata katikati, sijaelewa mnazungumza nini.
Yaani inayojulikana ya kwamba siku ya 25 ya mwezi wa Disemba watu wanasherehekea sikukuu gani?
Ehe. Sawa. Wanasherekea
Ya kuzaliwa nani?
inaitwa Christmas.
Wanasema nani kazaliwa?
Wanasema Yesu kazaliwa tarehe 25 Disemba.
Tarehe ngapi? Sasa ndugu yangu, hata mtoto mdogo ukimuuliza, si anakuambia hivyo hivyo jamani?
Atakueleza.
Sasa huyu kaka anabisha nini huyu?
Sasa shida ilikuwa wapi?
Si mambo ya aibu wengine.
Shida ilikuwa wapi?
Yaani mambo mengine ni ya aibu kabisa. Mtu mzima unabisha kitu ambacho hakina maana. Ndugu yangu wewe. Bana Uko na swali kaka? Maana yake mambo
Mimi hii yenu nimeipata katikati, sijui tunazungumza.
Yako, wachana na ya huyu sasa. Ya huyu ishakwisha.
Ehe.
Ila tu mimi nakufundisha jambo moja. Sawa.
Sawa.
Katika kuzaliwa, kama ni Yesu kuzaliwa ni mwezi wa tatu.
Ehe. Mwezi wa 3.
Kwa sababu gani? Tarehe 26 mwezi tarehe 1 Luka mwezi wa 6 tarehe 20, hebu soma imenitoka.
1:26. Luka.
1:26, Luka 1:26 inasema mwezi wa 6 ndio malaika anashuka. Anashuka kwa Mariamu, anamwambia utabeba mimba. Ni maana mwezi wa 6 ndio Mariamu anaanza kumpa tena. Mwezi wa 6 ndio Mariamu anaanza kubeba mimba, si ni kweli?
Ehe. Sawa.
Aha. Alafu mimba ile inakuwa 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 mpaka mtoto anazaliwa.
Anazaliwa.
Hebu mpatie huyo nikuonyeshe kitu.
Sawa.
2:21 kitabu cha Luka.
2:21.
2:21 Luka.
2:21.
2
Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri.
ndio. Rudi nyuma 11 10 11 11 2:11.
2:7 inasema akamzaa mwanawe kifungua mimba.
Zilipotimia.
Basi wacha tuanze 4.
Hebu anza.
Inasema Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya juu, mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba.
Ndio. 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 Umeanza mbali sana. 11 11.
Ikawa katika kukaa huko,
Ikawa katika kwa hapo ndio ilikuwa nataka. Ikawa katika kukaa
Kuzaa zikatimia.
Zikafanya nini? Siku zake za Mariamu za kuzaa zikatimia. Mpatie. Kwa hiyo Mariamu alipoletewa ujumbe na malaika, baada ya kukaa kile kipindi cha miezi 9 ya kawaida ya kuzaa, ikatimia siku zake za kujifungua, sawa?
Sawa.
Akazaa mwanawe, sawa? Hebu tukubaliane vizuri hapa, kwa sababu Mariamu amekaa kawaida ya kina mama kujifungua mpaka mtoto kukamilika kwa tumbo ni miezi ngapi?
Sawa. Hapo niko na swali kidogo tu.
Uliza.
Wakati malaika ametoka mbinguni kuja kwa Mariamu, ilikuwa mwezi wa 6.
Ndio.
Haijaweka wazi kama alikuwa na mimba au kuwa na mimba. Imesema umebarikiwa. Hebu hiyo andiko rutiwe Luka 1:26.
Rudia.
Tuone mimba iliwekwa siku gani ili ulete hiyo hesabu yake.
Mpatie. Andiko linasema vizuri, andiko.
Haya, sawa.
Andiko linasema vizuri sana.
Inasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Malaika Gabrieli kwenda mpaka jina lake kwa mwanamwali. Teremka chini. Teremka chini.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu iliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salamu, Bwana. Teremka chini.
Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Safi. Ndio. Ndio.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema, umepata, sio umepata neema kwa Mungu.
Usiogope, kwa maana Tazama,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ndio. Mpatie. Kupata kwake neema maana yake anapata nini?
Mimba.
Mimba.
Hebu nataka hiyo kipengele inasema tazama utapata mimba. Hakuwa na mimba hiyo mwezi wa 6.
Ndio anaambiwa sasa.
Hawa alikuwa.
Ndio anaambiwa. Kwani nikuulize ndugu yangu, ndugu yangu, ngoja kwanza, ngoja.
Sawa, tuko hapo. Tuko hapo sasa. Juu nikidanganya mwezi wa 3, nikidanganya Januari, December 25, hapo tutapambanua vizuri kila mtu aelewe.
Subiri. Angalia.
Ni sawa? Tuko hapo sasa.
Nisikize. Mimba ikizaa kwa mwanamke anajua saa hiyo hiyo anajua.
Mimi sijui. Hiyo unaniuliza swali si yangu hiyo.
Kaka mpaka ikifika subiri nikufundishe kama hujui shauri yako. Mpaka ifike mwezi, ikifika mwezi kuna ada ya kina mama kawaida. Kwa hiyo akikosa ile ada anajua tayari nishabeba mimba, huu ni mwezi wa kwanza.
Sasa nikuulize.
Siku ile ile, subiri, siku ile ile imeingia hatojua ishaingia. Lakini ikifika siku mwezi, ikifika wakati wake wa periodi sasa ndio anajua mimba tayari ishaingia. Unaelewa vizuri? Siku hiyo hiyo kwa ujue siku hiyo. Basi wewe kwani malaika wewe?
Sasa tueleze, wao ndio umeleta hii andiko, wao ndio umeleta hii hoja.
Ndio.
Wakati malaika alileta ripoti, ni siku gani alipepa, siku ngapi, alichukua muda gani Mariamu akapepa mimba ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo?
Ndio. Sasa hapo imeelezwa katika Luka 2:11, ilipofika siku, ilipotimia siku za kujifungua Mariamu.
Tujibu hiyo tu.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ina maana wakati alipobeba ama alipoletewa ujumbe wa kubeba mimba, siku zilianza kuhesabika kuanzia pale.
Hizo siku ndio tunataka kujua, ili aende kwa Elizabeth, ili aende kwa mamake Yohana, ilipepa muda gani tangu malaika kuleta ripoti, atoke hapo aende kwa Elizabeth mamake Yohana, ilipepa muda gani akiwa na mimba?
Kueleza kwamba yaani unataka subiri, unataka nikuelezee kwanza zile siku?
Tuelezee, wewe ndio umeleta hoja. Si unajua mimi, unajua wewe ndio umeleta nijibu.
Haya, wacha nikujibu na kujibu. Mimi nilikuwa
Jibu. Si wewe umeleta.
anauliza, mimi nilikuwa
Si wewe umekataa kuzaliwa kwa Yesu 25.
sijakataa bwana kaka.
Si wewe unatueleza alizaliwa mwezi wa 3.
Sikiza bwana, sikiza. Hebu nikuulize wewe.
Tuelezee hapo.
Nimekuuliza mwanzoni tukianza, mimba inakaa miezi ngapi kuzaliwa mtoto?
Hesabu ya kibinadamu ni miezi 9.
Kwani tunahesabu hesabu ya kimungu hapa?
Manake Yusufu hakulala na Mariamu.
Mimi sijapinga kaka.
Hii ni kitu unafaa kuelewa. Mariamu hakulala, Yusufu hakulala na Mariamu. Mimba yake ilikuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huwezi jua ni siku gani. Kwa hivyo usidanganye watu, my friend.
Subiri. Kaka bwana, tumia akili hata.
Ni kweli. Ni hivyo unahangaisha ndugu yangu hapa bure tu.
Kaka, hebu subiri, subiri. Kwani anayeleta nguvu mwanamke abebe mimba ni yule mume aliyelala naye?
Biblia iko wazi.
Anauliza, jibu tu swali.
Inasema atawekwa kivuli na atabeba mimba.
Kabla ya kusema, subiri wewe. Unajua akili, watu wanatumia akili.
Usipe hapo, manake haikuwa ya kibinadamu.
Usitumie akili ya uji, nisikize.
Mungu anaweza pandilisha wewe ukuwe venye anataka.
Nisikize. Wanaokwenda safari wawili, sawa? Wanaokwenda safari wawili wanajua hapa tutapata nini hapa?
Hawajui.
Isipokuwa nani anajua?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Mungu ndiye anajalia nini?
Mwanadamu ndiye anajalia kila kitu chochote.
Sawa kabisa. Ndio maana Mungu akamtuma Mariamu, kwa sababu Mariamu ili ashike mimba ghafla bila kujijua atajishangaa. Isipokuwa Mungu sasa amemtuma malaika kumpelekea ujumbe ya kwamba nguvu za Mungu wewe zitakufanya wewe ushike nini?
Hiyo napadilisha bure. Maandiko iko wazi, soma.
Aha, angalia.
Mwalimu, labda pengine tumsomee 21:25 anasema kuna na mambo mengine mengi aliyofanya Yesu ambayo
Soma. Twende. Hayakufanyika.
yakiandikwa moja moja nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Bi maana kuna mambo ambayo hayakuandikwa pia huko. Sasa unatakaje?
Ye anataka nimhesabie mwezi wa kwanza, mwezi wa pili imeandikwa, mwezi wa tatu imeandikwa.
Angalia, wewe ndio umelete.
Mariamu alikuwa anasikia vipi?
Mimi wacha nikwambie, uliza jina yangu naitwa Daniel.
Kaka.
Na ukilete onja hapa, mimi nikitoa itabidi nithibitishe. Siwezi sema tu.
Sasa kudhibitisha iko hivi.
Sasa wewe thibitisha Yesu alizaliwa siku gani? Mariamu alibeba mimba siku gani? Akazaliwa siku gani? Manake umekataa 25.
Mimi si angalia kaka.
Hiyo ndio umeleta. Tuthibitishe ni siku gani, hata si turudi kwa njia. Labda tumekosea.
Sasa iko hivi, iko hivi, iko hivi. Wewe unafuata maandiko ama unafuata nini?
Napata maandiko.
Maandiko. Wapi amezaliwa tarehe 25 Yesu?
Sasa unauliza swali juu ya ingine. Unauliza swali juu ya ingine.
Yesu aliulizwa.
Nimekwambia wewe si onja, wewe ndio umelete.
Yesu, angalia, mimi ninakuonyesha ya kwamba mwezi wa 6 ndio Mariamu alianza kubeba mimba. Mimi nimekuonyesha Mariamu alianza kubeba mimba mwezi wa 6. Sasa wewe unabisha, ndio nikasema wewe nitolee Yesu amezaliwa tarehe 25 ndio unasherehekea. Nitolee wewe.
Mimi kama Mkristo sina haja na sikukuu. Maana ya Yesu kuzaliwa ni watu waende mbinguni.
Oh. Wewe ndio hauna haja na nini?
Kuhesabu siku na miezi na siku na nyakati, hiyo haina maana yoyote ile.
Subiri. Kwa hiyo wewe hauna, kwa hiyo
Hubiria watu waende mbinguni au wasiende jehanamu, si kuhubiria watu katika mambo ya sikukuu.
hebu subiri, subiri. Ushajiingiza kwa shimo kabisa, ndio unazidi kuzama. Kaka, wewe Danieli.
Hiyo ndio kweli. Kama unabishana hapa mambo ya siku, pole sana.
Danieli. Danieli, Danieli. Kwa hiyo wewe huna haja na siku ya kusherekea.
Sina haja mimi.
Mungu akisema utafanyeje?
Mungu akisema aje?
Utafanyeje? Mungu akisema lazima usherekee, utafanyeje?
Mimi nitasema hivi, hata maandiko inasema mtu yeyote
Nasema Mungu akisema, sio wewe. Nasema Mungu akisema utakubali, utapinga?
itategemea amesema, ameambia nani?
Aya, inna lillahi.
Will depend.
Waislamu, inna lillahi. Aya, mpe hata mweze Kumbukumbu la Torati 16:14.
Nachanganya kidogo kidogo.
Leo anamkataa Mungu huyu.
Leo anakataa maandiko kabisa mchana kweupe.
Anaikana Biblia.
Twende baba.
Hiyo kali.
Kumbukumbu la Torati 16:14.
Kumbukumbu la Torati 16:14 inasema
Haijaandikwa Yesu amezaliwa. Unajua maana anatoroka pale, anajua haijaandikwa. Ati tarehe 25 Disemba sherehekea Krismasi. Haijaandikwa. Ndio maana ikifika siku hiyo, wewe chunguza, hakuna siku watu hufa sana kama siku hiyo. Hakuna siku watu wanakufa sana kama siku hiyo, kwa sababu ni sherehe iliyopangwa juu ya meza, wanaita Xmas. Kwenye meza wameipangia. Lakini sasa kwa nini waipangie? Kwanza walikuwa wamemtoa kwanza yule jamaa kule kwenye gereza, yaani jambazi anatolewa kule, nyinyi mnaambiwa sherehekeeni nani, haleluya. Soma hiyo.
Krismasi. Krismasi.
Soma baba.
16:14 Kumbukumbu la Torati inasema nawe utafurahi.
Ndio. Katika nini?
Utafurahi katika idi yako.
Nini? Hebu mpe. Nani anazungumza hayo maneno?
Ni Mungu anazungumza na Musa
Oh, ni Musa eh?
na anazungumza na Israeli.
Oh, anazungumza na wana wa Israeli.
Kwa hiyo maana unakuja na endelea.
Kwa hiyo sio wewe.
Na kuongojea hapo.
Haya, mpatie. Kwa hiyo kumbe Biblia ni ya wana wa Israeli, sio yako. Soma.
Asante sana.
Kumbe Biblia, wewe unasoma Biblia ipi sasa? Soma Qur'ani kama hutaki Biblia. Soma.
Inasema nawe Utafurahi katika idi yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako mjakazi wako, na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya malango yako.
Ndio. katika Endelea. Wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako, sawa kabisa, Ndiyo, ndiyo, sawa, Ndiyo, ampatie, mpatie. Kwa hiyo hao ni akina nani?
Hao ni Musa amezungumza na Israeli.
Oh, na Waisraeli eh? Haya, mpatie Hosea 9:5. Piga Hosea tena. Huyo naye Hosea naye ni nani?
Kitabu Kitabu ni cha Hosea.
Cha Hosea. Naam. Fanya haraka kijana. Fanya haraka.
Haya.
Fanya haraka nipige nyundo mimi.
9:5.
Hosea.
9:5 Hosea anasema mtafanya nini?
Ndio.
Sikiza wewe huko, acha kusoma, acha kelele. Anasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Ndio.
Na katika siku ya karamu ya Bwana?
Hebu mpatie hiyo nayo nini? Ya nani?
Si ndio ni ya wana wa Israeli.
Oh, siku ya karamu ya Bwana eh?
Wa Israeli.
Oh. Na ni watu gani wanasherehekea?
Wale waliokuwa wanasherehekea wakati ule ni Israeli, hata sasa wanasherehekea.
Oh. Na Waislamu wanasherehekea nini nao?
Wanasherehekea Idi lakini walikopi.
Oh, walikopi? Walikopi kwa kitabu gani?
Walikopi kwa kitabu ya walikopi Qur'ani 5:82.
Sasa
Kuelezea mahali walikopi.
Subiri wewe.
Mimi nakupeleka.
Usilete ushindani, nitakuondosha. Wewe Hebu nisikize.
Nikupatia. Mahali walikopi.
Nisikize.
Qur'ani 5:82 kopi hapo.
Tumesoma Qur'ani ama Biblia?
Sina kuelezea mahali walikopi.
Tumesoma Qur'ani ama Biblia?
Walikopi.
Sawa.
Kuandika kwa
Sawa, walikopi. Nauliza hivi, Waislamu walikopi sawa? Sawa eh?
Sawa.